Kwenye boma la Mzee Parng'wat katika kijiji cha Ng'oswani, eneo la Narok Kusini, mpakani mwa Narok Kusini na Narok Magharibi, ambapo tumefika hapa kutaka kujua mengi kuhusiana na tamaduni za jamii ya Kimaasai, ni jinsi gani ambavyo jamii hii inaendelea kuzingatia elimu ya mtoto msichana na swala nzima la sherehe wakati ambapo watu wanataka kufanya sherehe za harusi. Chimbuko la jamii ya Kimaasai ni wapi? Unajua kuna wale watu wasema sisi tulitoka Sudan Kusini, wengine watasema sisi tulitoka sijui wapi. Wamasai asili yenu mlitoka wapi?
Wamasai alikuja, alitokea mahali, alikuja kulala mahali inaitwa Shura, sehemu ni kama pande ya maji, alafu wanatokea hapo mahali inaitwa Ndikire Kerio. Akitokea Ndikire Kerio wanaingia mahali inaitwa Endoror. Sasa hawa Masai ndio akifika Endoror, hiyo Masai ndio hawa sasa amerudi tena kutoka Endoror, ndio imejaa hii area yote.
Hiyo Endoror sasa inaitwaje?
Imetoka panda.
Inaitwa bado hiyo Endoror?
Bado tu iko hiyo jina.
Sasa hiyo pahali inaitwa Shura kumaanisha ilikuwa ni ziwa. Sasa ukiangalia kwa map ni Red Sea, kumaanisha Wamasai walikuwa ni wana wa Israeli, na ni wana wa Israeli wale ambao walikuwa wakihamishwa na Moses wakavukishwa Red Sea. Kufika Red Sea sasa wakasema walifika jangwa fulani ambaye inaitwa Kerio Valley, ambaye kwa Biblia tunaamini kwamba ni pahali wana wa Israeli walienda kuzunguka miaka 40. Sasa hapo ndio jamii ya Masai ilipotelea, ikapotelea, ikaanza kuteremuka kupitia Sudan, ikapitia Uganda, ikaingilia Kenya. Sasa saa hii ndio maana wako, kwa sababu walikuwa pastoralist, walikuwa wakienda wakifuata maji na lishe bora ya wanyama wao. Sasa walikuwa wakitoka mahali wanaipea jina, na hata ndio maana ukikuta Kenya karibu 60% ya Kenya, places ya Kenya iko na jina ya Kimasai, kwa sababu ni kila mahali alikuwa akipitia anaitanisha na vile ilivyo. Nairobi ilikuwa ni kamlika highland ambayo ilikuwa ni baridi. Sasa Nairobi ni baridi kwa Kimasai. Ukikuta walikuwa wamepitia Nanyuki, Nanyuki kwa Kimasai ni Nanyuki, kwa sababu vumbi ya huko ni nyekundu. Sasa Nanyuki ni nyekundu kwa Kimasai. Unakuta places mingi imeitanishwa na jina ya Masai kwa sababu ni Wamasai ndio walipitia mpaka saa hii wamefika, mpaka wamefika Narok, kwa sababu Mai Mahiu si eti kuna watu wanasemaga ni jina ya Kikuyu kusema maji moto, lakini kwa Kimasai Mai Mahiu haipitiki. Ukipanda hivi ni kusema haipitiki, kwa sababu ilikuwa ni clip.
Oh.
Sasa ng'ombe zilikuwa zinaanguka. Sasa walikuwa wanasema ukifika mahali endegwe na Mai Mahiu ni paasha imegwe ineje
Oh, hapapitiki hapo.
Mai Mahiu ndio Wakikuyu anabadilisha.
hapapitiki. Na hata ukienda hapo kwa escarpment tulikuwa tukiongozwa na tuseme prophet Oloiboni kwa Kimasai, lakini huyu Oloiboni alikuwa ni kama prophet wa Mungu, anaonyeshwa na Mungu vitu, na akisema kitu fulani itafanyika na itafanyika. Sasa wakati sasa walifika hapo Mai Mahiu wakaanza kusettle, na huyo Oloiboni akakuja akasema, unaona hapa ndio itakuwa mpaka ya Wamasai na makabila zingine. Vile alipoint hivi na mkono hapo, hapajai mea chochote mpaka saa hii.
Umesema ni mpaka wapi na wapi?
Ikatoka barabara
Tuseme amesema mpaka ya Wamasai na kabila zingine, hivyo ndio alisema.
na kabila zingine
Na mpaka saa hii ukienda hapo kuna laini mrefu, ni kama njia, haijai mea chochote.
hapo karibu Mai Mahiu. Haijui miti hata saa hii, alifanya hivi mkono ikatoka mstari kama barabara.
Ikaweka mpaka sasa baina ya Wamasai na kabila zingine. Na wakati ambapo sasa mlikuwa mnatembea tembea hivyo mkienda mkitafuta lishe na nini, mwisho kuna wale ambao Wamasai wako maeneo mbalimbali kama hapa Narok kuna Wamasai, unaona. Wapi pengine Kenya hii kuna Wamasai?
Kajiado,
Kuna Wamasai Laikipia.
ukienda Laikipia, lakini wao ni Wasamburu.
Bado ni Wamasai.
Wasamburu na Waturkana, lakini bado ni jamaa.
Kwa nini wakawa sawa ni Wasamburu na Turkana na si Wamasai?
Ni Wamasai lakini jamii fulani, kwa sababu kwa Wamasai imegawanyishwa na clans ndani, na hiyo clans ilikuwa imetokeana na ile jamii ambaye wakati walikuwa wamefurugana pale kwa jangwa, ndio hiyo jamii ikatoka ikiwa ni nyumba, ni mzee mmoja ambaye alikuwa ameoa bibi watatu. Sasa alipotoka na hiyo jamii yake ndio wakakuja hivi. Sasa yule mama alikuwa na vijana wake, huyu na wake, huyu na wake. Sasa wale walikuwa wanaitwa jamii, wanaitanishwa na jina yao. Aiser, kulikuwa na Aiser, kulikuwa na Molelian, kulikuwa na Losero, anaitanishwa na jina ya yule mama. Sasa huyu alipozaa akazaa na hiyo jina. Sasa hiyo ikaitwa ni clan fulani, na ile ni clan fulani, na ile ni clan fulani.
Aha. Kama hii clan ambayo mko hapa ni clan gani basi?
Ni clan tofauti kwa sababu mimi ni Laiser na huyu ni Molelian na huyu ni Molelian.
Ehe. Na mzee?
Hata Magesen.
Aha. Wanawake wanakuwa na clan ama wao wanakuwa tu ndani ya clan?
Hata wao wako na clan na unakuta sasa nikiwa Laiser ni ngumu kuoa msichana wa Laiser kwa sababu ni kama ni wa jamii, ni kutoka kwa nyumba yangu.
Aha. Ehe. Oh, kama dada yako. Kama clan yako wewe unafaa kuoa clan kama gani?
Ka ingine tu hizi zingine.
Oh, lakini kuna clan moja huwezi oa.
Ile yao,
Hii yangu.
Oh.
ile yake.
Oh, ile yake sasa huwezi oa hiyo.
Kama sasa mimi ni Molelian, sitaoa Molelian, nitaoa Laiser ama Makete.
Na sasa wakati ambapo sasa hivi unajua mbali na kufuga ni kitu gani kingine ambacho Wamasai wanajihusisha nacho?
Saa hii tunaweza sema ni wanyama kwa sababu sasa tuko karibu na park hapa, alafu pia kuna conservancies zimetokea mingi na ambaye ni wazungu wamelete. Sasa saa hii mara mingi tunajihusisha na mambo ya wazungu kwa sababu wakati Maasai Mara National Reserve ilipotokea, county government walikuja wakasema tunachukua hii area to lease, lakini bado ni ya Masai. Lakini shida imekuja ikawa kwamba walisema the total revenue ambao wanaenda kuokota watarudishia the community the 19%. Hakuna wakati wamekuwa kuja kusema hii ndio total amount tumepata, kwa hivyo 19% ni hii.
Aha. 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 Ehe.
Na ndio maana sasa sisi tukiwa jamii, nchi imekuja sasa ikagawa, kwa sababu ilikuwa group ranch.
Ehe. Ehe. Aha.
Sasa ilipogawa sasa, kila mtu anapata paseli yake, kila mtu paseli yake individual.
Okay. Aha.
Sasa mimi na huyu na huyu tunashikana, tunapea hii shamba yetu, tunaipeana iliziwe kama conservancy, ndio tuweze kupata income, kwa sababu huku kuna wanyama hatuwezi lima.
Ehe. Ehe. Aha.
Ukijaribu kulima hata kashamba boy, ndovu ndio huyu anakuja anakanyanga, ndio wa zebras, wanyama wengine.
Ehe. Haya. Ehe. Mzee, labda uniambie jukumu la kazi ya mzee ni gani na kazi ya mama ni gani katika hii jamii ya Kimasai?
Unajua kazi ya mzee, mzee ndio wako na kazi mingi tuseme ya nje, ya ndani ya boma, kwa sababu kufence boma ni mzee, kulisha watoto ni mzee, kuleta chakula nyumbani ni mzee, ndio wanaleta chakula, kwenda kuchunga ni kazi ya mzee, security ya usiku ni kazi ya mzee. Naye mama kazi yake ni kazi ya ndani ya boma, kama akifagia pale kwa kondoo,
Kujenga nyumba.
kujenga ni mama kama hii, kwa sababu hii ingine ya mabati siku hizi ni mzee.
Kama nyumba kama hii nani
Ukijenga hii ya mabati ama ya mawe si bado ni mzee hiyo, lakini hii ni mama. Pia kazi yote ya ndani, kukata ndani, kufagia, kupika, kuosha vyombo, hiyo ni kazi ya mama. Hata watoto ya mbuzi naye inajua mbuzi akizaa tunakuwa na hii kitu kiroboto. Mama naye pia wanaweka dawa hizo watoto ya mbuzi, watoto ya ng'ombe, hiyo ni kazi ya mama. Hii kazi yote kidogo ya boma ni kazi ya mama. Lakini kwenda kutafuta mahali nje, tuseme chakula, kwenda kama ni biashara ni mzee, kama ni kwenda kuchunga ama kuhamisha ng'ombe wakati ya kiangazi bado ni mzee.
Na unalete, inafaa ni mzee ndio analeta chakula nyumbani.
Nyumba zikiwa nyingi hivi, kuna ile nyumba ambayo ni ya mama, kuna nyumba ya watoto, kuna nyumba ya mzee, ama mahali popote kuna nyumba ya wasichana, ama tu yote ni sawa?
Unajua sasa mpaka wasichana kwanza iweke kando, na wavijana kama imekuwa kubwa iwekwe kando. Lazima mama iwe na, lakini unakuta kwa nyumba kama hii OTC unakuta sasa hakuna sitting. Hakuna sitting na bedroom. Yote tunaishi tu ndani, ndio sitting na ndio bedroom.
Na mama mzee unalala peke yako?
Mzee ndio ule analala pale peke yake.
Aje sasa.
Alafu pia tena
Sisi tunajua mzee anafaa kulala na mama.
Alafu pia unakuta watoto wengine wanakuwa na kitanda ingine pale, isipokuwa hii kitanda yote inaangaliana hivi. Na jikoni iko katikati, moto iko katikati.
Kwa nyumba.
Sasa hata akipikwa, wanapikwa tu ukiangalia ile chakula inapikwa. Kila mtu anakaa pande hii na inakaa pande hii, jikoni iko katikati. Sasa hakuna mtu ambaye anakuwa stage inapelekewa chakula. Inatolewa tu kwa hapa, inakatwa, kila mtu inapewa yake.
Na kwa sababu mzee atakuwa na bibi wawili,
Nipatie kidogo.
wasichana wakikuwa wakubwa, kutakuwa na ile nyumba fulani wasichana ndio wanaenda kulala, ile nyumba fulani ni vijana wanaenda kulala. Sasa wanatofautisha hivyo.
Alafu pia
Hii mila bado inaendelea hivyo kwamba nyumba moja hivyo ama mambo yamebadilika?
hiyo sasa tumekuja kubadilisha.
Imeanza kubadilika
Sasa tumekuja kuwa na nyumba, ukijenga nyumba unajenga ya room tuseme 3 sitting na bedroom 2.
ndio maana unaona
Aha.
Alafu pia watoto itakuwa na yao, mzee iko nyumba yake na mama. Sasa tumekuja kugawa sasa hivyo. Sio wakati ile tunachanganyana. Sasa hatuchanganyani. Sasa hii mama yuko pale na mzee. Wasijana iko pale, wavijana iko pale, kwa sababu mpaka ukae wasijana na msijana.
Kwa nini mnapenda kuvaa hizi mashuka?
Hii ni mzuri sana kwa sababu hata wakati ya joto ni mzuri, utakuwa na hewa mzuri.
Ni kwa sababu pengine mahali mnaishi mahali kwingi kuna joto kali.
Iko joto na tena sisi ni watu ya kutembea sana mguu.
kutembea mguu
Tunatembea mguu mpaka una sweat.
tena unatembea malishoni.
Unatembea misituni, malishoni kwanza, unapita milima mpaka unasikia sasa joto inakuwa mingi. Na hii nguo naye anakuweka joto. Sasa hii ndio utakuwa na hewa mzuri.
Aha. Angalau ukitembea unapumua.
Hata mwili si unapata nini? Hewa.
Ehe.
Mwili yako inapata hewa.
Wanasema ukitaka kujua Maasai utaona tu shuka kipepea tu hivi utamwona.
Alafu hii kitambaa pia ni ya Maasai.
Ehe.
Hata wakati ukitolewa, ukiona tu mahali iko. Sasa hii ukienda tuseme sehemu ndani kama ya kabila zingine utakuta shuka kama hii. Lakini ukikuja Masaini unakuta shuka kama hii.
Huku nguo za kawaida longi na shati zina soko kweli?
Unakuta sasa hiyo watoto ya wakati hii kama hawajui kuvaa hata shuka. Hawajui hata.
Hamuoni mtapoteza hii culture yenu?
Hata hatutopotezi, tunatafuta njia ya kurudisha hii kitamaduni wasipotee.
Usiende mbali, tukirejea tunazidi kuzungumza zaidi ndani ya makala Jamii Yetu.